Akizungumza na wakala wa forodha na wafanya biashara wa chakula, dawa, vipodozi na vifaa tiba, amesema imebainika baadhi ya wafanya biashara kukiuka taratibu zilizopo na kupelekea kuingiza nchini bidhaa zisizo na viwango na kuleta athari kwa mtumiaji. Kutokana na hali hiyo, amesema upo umuhimu wa kusajiliwa bidhaa zinazoingizwa nchini katika vyombo vinavyostahiki tokea viwandani ili kuhakikisha bidhaa zenye ubora tu ndizo zinazowafikia walaji.
Tunapeleka kwenda kuangamiza sijui Kibele, Kazole, vitongoji Pemba, kwa sababu bodi iko Unguja na Pemba. Tunaathiri mazingira ya nchi yetu, yanaharibika. Dawa mbovu, counterfeit, substandard zinaingia katika soko la Zanzibar. Watu hawatopona, madaktari wapo hapa, wafamasia wapo hapa. Burden ya maradhi itaongezeka, fedha itatumika nyingi zaidi katika mtu kumtafutia tiba.
Wakichangia kikao hicho, wafanya biashara mbalimbali wameiomba ZFDA kukaa pamoja na taasisi za viwango ZBS, Mkemia na Afya kuwa na msimamo mmoja wa kudhibiti ubora wa bidhaa.
Mkemea anakuambia kuna mionzi hapa, chakula chako kina mionzi. Na huyu vile anasema na sheria yake. Sheria hizi zote nne au tano, mimi mawazo yangu kanuni zake zinagongana. Kwa nini hamufanyi yote ikawa hizi sheria mkaifanya ni taasisi moja?
Zinapotoka nchi ambazo tunaziagizishia ni bidhaa ambazo zinakuwa zimeshakaguliwa na nchi zenyewe, na zinapokuja kwetu hapa hatuoni kwamba kuna ubaya wa kukaguliwa, lakini si swala la kusema kwamba sisi tumtoe mtu hapa aende kukagua bidhaa ambazo tunaziagizishia kutoka nchi za nje.
Mkutano huo uliowakutanisha wakala wa forodha na wafanya biashara wa dawa, chakula na vipodozi, wenye lengo likiwa ni kuwatambulisha mabadiliko hayo yanayoenda sambamba na mfumo wa kimataifa. Nikiripoti Faida Kirumbi wa ZBC.